Wanafanya mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Na huyu mama, hichi kitu alichowekwa ni kitu ambacho amewekwa kutoka kwenye familia, kutoka kwenye familia. Sikia nikwambie, kuna kitu kinamtembea huyu mama sasa hivi juu ya kichwa. Unataka uamini wewe si ndugu yake? Wewe si ndio kuja naye? Au kuna kitu kinamtembea huyu mama juu ya kichwa hapa? Kuna kitu kinamtembea huyu mama juu ya kichwa hapa. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuamuru toka, ewe pepo wa kichawi uliyezuia maisha yake, unayetaka kumchukua katika ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu hatotoweka kafara huyu mama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafsi ya huyu mama ishachukuliwa muda mrefu katika ulimwengu wa madhabahu za giza. Na hivi tatizo ni kwamba shida inayotakiwa huyu mama ni kama hivi, maombi yasikome. Sikia, wengi wanatarajia kuombewa na apone hapo hapo. Hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu ninayoomba. Mimi kazi yangu ni kuomba, kuponya naponya Mungu. Huyu mama, hili tatizo la kichwa litakuwa linakwenda kuisha kwa hali ya utaratibu taratibu. Umenielewa dada? Umenielewa dada? Eh? Wanisikia? Kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna maji hapa. Nani anakuja na maji ambayo hajafunguliwa? Nani ambaye hajaleta maji? Nani ameleta maji ambayo hajafunguliwa? Kachukua kwa ndani ya kunywa David, kalete maji. Thank you Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru. Nabariki maji haya kuwa damu takatifu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Maji yaliyotoka katika madhabahu takatifu yako kwa jina la Yesu. Kila atakapokwenda kunywa maji haya, Bwana ukatenda muujiza juu ya maisha yake, ukafungue vifungo vyote vilivyofungwa kwa ajili ya kupoteza maisha ya huyu mama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova, maana wewe ni mwaminifu, Mungu utakayetenda muujiza na miujiza juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako, utakwenda kumuongoza na kumfariji katika jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu, toka pepo mchafu, toka, toka juu ya maisha yake, toka juu ya maisha yake kwa jina la Yesu, toka kwa jina, toka, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako, ninakwenda kufungua kila mafungo na mapando yaliyopandwa juu ya maisha yake, ukambariki na kumtakasa kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Msimamishe, niongee naye. David, usika hapa haraka. Mama, unanisikia Mama Ivone? Unasikiaje? Unanisikia vizuri? Mike. Unasikiaje? Ongea hapo kwenye maiki. Weke maiki.
Nasikia mimi anatetemeka. Nasikia
Nini kinauma? Shingo na mabega yanauma. Kichwa chako unakisikiaje sasa hivi?
hiki kichwa nasikia kama kepesi.
Kama chepesi.
Sasa kwenye mabega na huko kwenye shingo na huko
Kwenye mabega, kwenye shingo ndo kunauma.
nasikia tetemeko sana na kizunguzungu.
Tetemeko na kizunguzungu.
Hivi nasikia hivi kote kama kunauma kote kwenye kiuno kote kunauma.
Huwa unasikia kuna vitu vinakucheza nyuma ya mgongo. Unasikia vitu vinakucheza nyuma ya mgongo. Huwa unajisikia hivyo.
Na venye vinanibana humu
Vinakubana kwenye mbavu humu.
kwenye mbavu huku kwenye tumbo hapa kwenye moyo hapo kote kunabana. Nasikia unavunjika, unavunjika, hauna nguvu chochote. Sasa mwenyewe unavunjiwa na
Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Ninakwenda kukushukuru juu ya mama huyu kwa ajili ya mchana wa leo. Bwana ukamtakase, Bwana ukamtakabali, ukamponye na kumfungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ila za shetani na mapando yote ya ibilisi ninakwenda kuyang'oa, ninakwenda kuyang'oa kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyebaki mmoja umejificha juu ya mwili wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Uliyeleta maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu, ninasema na spiriti chafu ya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu, toka juu ya maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus.